Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tayari Mama Dangote amefikiwa na Mange Kimambi, na Mange kwa namna moja ama nyingine amegundua makosa yake. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Mange Kimambi bwana alikuwa anazungumza mambo ambayo kiukweli yanaonekana kumgusa sana Mama Dangote na kulimwa block. Unajua kulimwa block na Mama Dangote kwa mtu kama Mange Kimambi inaonekana kumgusa sana na inamuonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye kiukweli ameumizwa na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi akaona isiwe kesi bwana, aweze kumuomba msamaha Mama Dangote. Akamuomba msamaha Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba anataka suluhu baina yake na Mama Dangote. Pengine analenga hili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Zuchu mambo yanakuwa mazuri na kwa magumu, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Mange Kimambi amemkalia kooni Zuchu kwa sababu yeye ndo anayemuita king'ang'a, king'ang'anizi, anamng'ang'ania sana Diamond. Sasa kwa upande wa Mange Kimambi aliandika hivi: Mama Dangote, sijajaribu kukusearch kama wiki mbili hivi, jana nimejaribu ndio naona umenipiga block. Mama Dangote, miaka yote mimi huwa naharishia mdomoni ila hujawahi ni block. Nimejiuliza sana nimekukosea nini, imenichukua muda mno kupata jibu. Itakuwa ni ile posti ya kufuturisha yale matusi niliyoandika, ila Mama Dangote sidhani kama ulielewa ile posti. Sikukutukana yale matusi, nilisema yawezekana King'ang'a anamwambia Diamond akutukane hivyo wakiwa kwenye mzagamuo, na yeye anasema hilo sio kama nilikutukana wewe au Esma matusi yale, nilikuwa natolea mfano. Kama unaamini nilikutukana matusi yale, basi naomba unisamee mama yangu, haikuwa nia yangu, naomba unisamee. I feel real bad that umedhani nimekutukana matusi yale. Siwezi mrushia mama wa mtu matusi kama yale tena ikiwa hajanikosea chochote. Nisamee Mama Dangote, nimekosa amani mno. Maana kwanza kabla sijagundua why umeniblock, cha kwanza nidhani labda unamwaccept King'ang'a na hupendi vile simkubali. Lakini nilitetemeka na kukosa nguvu, nikasema Mama Dangote kamkubali Zuchu mpaka kaniblock, basi nimekwisha. Nililia sana. Mama ni unblock. Sisi ni one team, lazima tumuokoe kijana wetu dhidi ya yule mama mtu mzima hovyo na binti yake. Tusitengane tukapunguza nguvu, kijana atapotea mazima. Ni unblock tafadhali. Jamani, kaniombeeni msamaha kwa Mama Dangote. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Yeye tayari ashaomba msamaha na akiomba watu waende wakamwombe Mama Dangote aweze kumsamehe. Mmoja sema huu mtego hata Gamondi hatoboi. Mange anaomba msamaha kwa adabu hivi. Gwini Cox dawa yao. Cox dawa yao akisema huu ni mtego. Zama tunasema Mange asemehewe, asamehewe, atolewe block, like hapa. Mwingine sema kwani Mange unataka dai awe na mwanamke gani au wa aina gani? Hem, nipe vigezo. Mwingine sema kuna kitu mama akiruka suti tu Mange anatua na bomu sio bure. Yani anatua na bomu sio bure. Amesema apologize yako Mange ina ulakini. Mama akijaa kwenye laini shwa. Manake kuna vitu ambavyo ameonekana kabisa kwamba ni mtego. Mpira umeangalia kweli mara hii ushafika huku na huyo mama sio mambo yake hayo. Tunaijua hiyo, akijichanganya kaisha. Mwingine sema kwamba mtu mzima dawa, dada wa taifa asemewe tafadhali. Mwingine akaja hapa akisema ukimtoa mke wa Samson kuna Mange na Maimartha wa kuwa nao makini na maneno yao. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.